Hitimisho langu mimi lina uzito kwa upande wa mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nahitimisha kwa kusema kwamba hakuna mwanaume ambaye hawezi kumridhisha mwanamke
Asante.
hata kama hasimami.
Ndio.
Kila mwanamke anaweza karidhika.
Yes.
Inategemea amekutana na mwanaume wa aina gani, ameelimishwa au hajaelimishwa.
Yaani hiyo maana yake ishi nayo hii.
Hii mimi nakubaliana naye, sio kuishi naye, nakubali.
Lakini tendo la mke na mume ni tendo rahisi kuliko matendo yote ya dunia nzima. Inategemea unaelewa unachokifanya. Watu wengi wanafikiri kwamba kuwa na mwanamke ni ugomvi, ni shida, ni nini, ni kutoa jasho, ni hatari sana. Hapana, sivyo.
Yeah.
Oh, Bishop.
Inategemea umeelimishwa, umemwelewa mke wako, basi jambo rahisi sana.
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii hapana, sitaki ushuhuda, lakini nataka nizungumze
Usitoe ushuhuda. Wanakupataje?
Jamani, mbona mimi vile
nao.
Hapana, mitandao ya kijamii.
kama muda mchache, haya mambo ni nyeti
Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii.
nyie.
Tatizo mmeongea sana Bishop wa ya kwako.
Mitandao ya kwangu unaandika Bishop Ezra Asumani, Instagram, Facebook, X, kila mahali, TikTok, Bishop
Hiyo ni Instagram, TikTok.
Bishop Ezra
Bishop Ezra
Ezra
Asumani.
Asumani.
Asumani. Yangu sio ya TH, sio Athu, ni Asu, double S, Asumani.
Sio ya Athu, sio ya Athumani, ni Asumani. Sawa sawa.
Bishop, nimeona huku Neema Chizungunele amecomment.
Amesemaje?
Amesema hivi tunaelimika sana Bishop kwenye YouTube channel.
Yeah, of course Neema Chizungu ni mke wangu.
Wow.
Oh, jamani, ka comment kwa baby.
Yeah.
Ndio ujifunze hapo nyota.
Unaona kitu kingine Rita, nimalizie kusema hivi.
Ananisikiza kila siku.
Wasichana wengi wana zana potofu. Wamerithishwa wrong conception. Wakati mimi ningali kijana ni mitazamo ambayo iko wrong, mitazamo hasi.
Mitazamo, si ndio? Mitazamo hasi.
Wakati mimi niko kijana nilikuwa mnene tu hivi, nataka kuoa. Wasichana wengi walikuwa wananikataa.
Ndio. Hapo ongeza sauti, ongeza sauti.
Kwamba hatutaki mwanaume mnene.
Kuna dadangu mmoja anasikiliza.
Hatutaki mwanaume mnene.
Yusta tulia, naomba utulivu.
Wakimaanisha kwamba wanaume wanene hawana uwezo wa kuperform vizuri chumbani. Kumbe shida sio unene wa mwili wala unene wa maumbile. Shida ni uelewa wa kile unachokifanya. Unaweza kuwa mnene lakini mke anakuganda kabisa kama gundi.
Oh.
Anapata anachokitafuta.
Nye.
Asante.
Shida sio unene wala
Asante sana.
Jamani.
wembamba. Kuna mwembamba hajui kitu.
Yes.
Nenda mahakamani utakuta kuna mwembamba ameachika, mwembamba ameachwa,
Ndio. Afu mnene anang'ang'aniwa.
mnene anadunda tu na mke wake.
Unadunda mpaka leo. Mfano wewe saizi umedumu
Oh.
Muda umeisha.
kwa muda gani kwenye ndoa yako?
Kwenye ndoa.
Oh, nimedumu kabisa kwa muda mrefu na
Miaka mingapi?
miaka zaidi ya 10.
Asante. Tumemaliza.
Okay.
Tumemaliza sana.
Jamani, very interesting jamani. Haya wanakosema, oh, mimi sitaki mwanaume mwenye kitambi.
Sio
Nafikiri tunamhitaji Dr. Ezra.
mwanaume mwenye kitambi hana shida kwenye tendo la ndoa.
Kabisa.
Shida sio kitambi, sio kitambi kinachotumika. Kitambi ni maumbile ambayo imekaa sehemu yake.
Ehe.
Kinachotumika ni kitu kingine.
Na kiko sehemu yake.
Ehe.
Na kiko sehemu yake na kina majukumu yake.
Ehe.
Kitambi kinabeba chakula, lakini hivyo vitu vingine vinahusika na mambo mengine. Kwa hiyo sio shida, sio kitambi. Shida ni kuelewa unachokifanya.
Rita.